Kwa majina naitwa Ladislaus Ruben. Hii ni manager wa Milani Lodge and Lounge. Kwa sasa Milani inaweza kutimiza mwaka mmoja tangu imefunguliwa, lakini kwa tangu tumetimiza mwaka mmoja tumefunguliwa, kuna baadhi ya shukrani ambazo tunarudisha kwa jamii ambao tumekuwa nao karibu na ambao tumefanya nao kazi na ambao wamekuwa karibu na sisi, wametupa ushirikiano hapa na pale. Tunaweza kurudisha shukrani zetu kwenye kituo cha afya cha wilaya ambacho ni Bomani. Tunaweza kupeleka baadhi ya vifaa vya usafi. Tumetembelea wodi ya kina mama, tumepeleka zawadi, tumetembelea wodi ya watoto, lakini pia tumeweza kuchangia damu. Na sio hayo tu ambayo tumeweza kufanya, hata nyuma kule tulikuwa tunafanya. Tuliwahi kuchangia kwenye shule ya sekondari Sabasaba, tumechangia vifaa vya ujenzi shule ya sekondari, shule ya primary, sekondari Sabasaba. Lakini pia kupitia hili nilikuwa ninawaomba wadau ambao wako Tarime na ambao wako nje ya Tarime waweze na wao kufanya kitu ambacho kama ambacho sisi tumeweza kufanya ili kurudisha shukurani kwa jamii na pia kuweza kuleta maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Tarime pamoja na mkoa wa Mara. Lakini pia kwa kutimiza mwaka mmoja Milani, kuweza kurudisha hayo kama shukurani kwa jamii. Karibuni sana.
Kwa majina mimi naitwa Dani Komote, ni mwenyekiti wa halmashauri Tarime mji. Ndugu waandishi wa habari, leo pia tumeshuhudia tukio zuri sana ambalo wafanyakazi na mkurugenzi wao wa Milani Lodge wamefanya kule katika hospitali ya Bomani kwa kutembelea wagonjwa, kuwapa vifaa. Ukiangalia kwa mfano wodi ya wazazi wameweka beseni, lakini pia wametoa na damu. Na hizi damu walizotoa hawakutoa ziwasaidia wao wenyewe, wamewiwa kwa ajili ya kuhudumia na kusaidia wagonjwa pale. Kama unavyofahamu, benki ya damu hapa Tanzania bado ni pungufu. Watu wanahitaji damu, wazazi, lakini wanaopata ajali mbalimbali. Na kwa niaba yangu binafsi, kwa niaba ya halmashauri ninayoiongoza, tunatoa shukrani za dhati sana mkurugenzi mtendaji wa Milani pamoja na watumishi wake wote. Na niseme tu kwamba Milani Lodge ambao ni wawekezaji na wadau wa shughuli za maendeleo kwenye halmashauri yetu ya mji wamekuwa wakisupport shughuli mbalimbali, sekta ya afya kama hivyo walivyokuwa leo, lakini pia sekta ya elimu. Tunafahamu kabisa kata ya Sabasaba wana ujenzi wa sekondari pale, wameendelea kutoa vifaa, lakini pia wameahidi kuendelea kusupport shughuli kama hizo. Lakini pia tunaona hapa kuna ajira wameitoa kwa vijana katika sekta mbalimbali. Na saa zingine ndivyo tunavyosema sekta binafsi isaidie serikali kwa ajili vijana. Vijana ni wengi wanasoma, lakini bado ajira ni pungufu. Kwa tukipata wadau kama hawa wakiwasaidia vijana wetu kupata ajira, na ajira inategemea, zipo ajira za chini, za kudumu, za mkataba. Kwa hiyo tunashukuru sana na nitumie nafasi hii na niombe tena wadau. Haya ni mashirika ya watu binafsi, taasisi binafsi, wadau mbalimbali wanaosupport kwenye halmashauri yetu ya mji. Na nitoe wito, hoteli zingine lodge kama hizi zipo nyingi, wawiwe kusaidia wahitaji, na wahitaji ni wengi. Sio lazima waende hospitali, lakini pia wanaweza wakaamua kusaidia huduma za jamii zingine nyingi. Na wanaweza wakafika hata halmashauri wakauliza kwenye ofisi ya mkurugenzi au ya maendeleo ya jamii ni kitu gani waweze kukifanya kwa ajili ya kusapoti au kusaidia jamii ya wahitaji kwenye halmashauri yetu ya mji. Na nitumie nafasi kwa kweli kuwashukuru hawa. Sio kwamba wana fedha nyingi, lakini kidogo wanachokipata, na ukumbuke kwamba hii hoteli imefunguliwa ni kama mwaka mmoja umepita. Maana yake hata kama ni gharama hazijarudi hata sehemu, lakini wao wameamua tu hizo hizo waendelee kushare na wale wenye kima cha chini, waendelee kushare na wahitaji, waendelee kushare na wagonjwa kama walivyoenda hospitali, waendelee kushare kielimu. Na nadhani wadau wananisikia, lakini nitumie nafasi hii kwa kweli kuwashukuru sana tena. Waendelee kuwa na moyo leo hapo walipotoa, kesho waongeze tena, na mahitaji ni mengi, lakini pia waendelee kuwachukua vijana wetu hapa, wale vijana ambao ni waaminifu kwenye nafasi zao za ajira mbalimbali za muda mfupi, za siku, kama watakavyoona inafaa. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana na Mungu awabariki, awasaidie katika biashara zao. Lakini nitumie nafasi hii kuwatakia heri wana halmashauri ya mji na Watanzania wote tunapoelekea mwisho wa mwaka huu kwenye sikukuu zote za Krismasi na mwaka mpya. Asante.
Kwa majina naitwa Milton Obote.
Maabara Halmashauri ya Mji Tarime, lakini pia ni kaimu meneja huduma za maabara hospitali ya Mji Tarime. Nichukue nafasi hii kwa ajili ya kuwakaribisha kwa niaba ya uongozi wa hospitali kwa tendo la huruma ambalo mmekuja kwa ajili ya kuwafanyia wagonjwa. Ndio? Yaani hii ni niseme ni mfano wa kipekee ambao tunapata kutoka kwenu Milan. Ndio hoteli ya kwanza kufanya tendo la huruma kwa wagonjwa kwa mwaka huu hapa kwetu. Naamini nimeshatembea mawadini kule, kuna wahitaji kule, mmeshawapa mahitaji yao mbalimbali. Lakini nimeona muende mbali zaidi kwa ajili ya kuchangia damu kwa lengo la kuokoa maisha ya mama, mtoto na baba, si ndio? Ukichangia damu umeokoa nini? Maisha. Umeokoa maisha, na Mwenyezi Mungu anakupa nini? Thawabu.